Guys, karibuni tena kwenye channel yangu kwa wale wenyeji na kwa wale wageni basi karibuni sana kwenye hii channel. Msubscribe, mlike, mcomment na kuendelea kutazama video zangu. Pia kama mngependa kutazama video zangu za nyuma, karibuni sana, mnakaribishwa. Basi channel yangu huwa inadili na mambo ya urembo, mapishi, afya pamoja na elimu mbalimbali kuhusu vitu mbalimbali. Basi leo nimewaletea topic ambayo inasema ni jinsi gani ya kutumia kitunguu maji pamoja na ginger ambayo ni tangawizi katika kutengeneza steaming yako ya nywele ukiwa nyumbani kwako. Tunajua nywele zetu huwa zinahitaji matunzo au kwa namna nyingine zinahitaji mbolea ili ziweze kukua vizuri. Basi mbolea hiyo ni ipi? Basi mbolea ni kwenye nywele ni steaming unayoitumia. Either ni steaming ya dukani, ya kiwandani au steaming ya asili. Yote hiyo itafanya nywele zako ziweze kukua vizuri na ziweze kuwa na muonekano mzuri, kuacha kukatika katika, iweze kushine, kuondoa zile miba ambazo mba ambao unaotokea tokea mara kwa mara na matatizo mengi mengi ambayo ni ya nywele ambayo watu wengi wanakumbana nayo. Basi leo video hii ni mahususi kwa ajili ya kuwaelekeza jinsi gani ya kuandaa hiyo steaming ya vitu vya asili. Vitu vya asili ni vizuri sana kwenye nywele zetu kwa sababu virutubisho vyote vipo ndani ya vile vitu ambavyo tumevitumia vya asili. Havijatoka katika ile process ya uandaaji kama zinavyotengenezwa viwandani, maana kuna baadhi ya virutubisho lazima vitatoka. Basi endelea kutazama video hii mwanzo mpaka mwisho, nikuelekeze jinsi ya kutengeneza hii steaming iweze kusaidia katika kukuza nywele zako na ziweze kuwa na muonekano mzuri. Hatua ya kwanza, chukua tangawizi vipande vitatu vikubwa ambayo ni mbichi kabisa umeinunua, ambayo haijakaa sana ndani. Safisha vizuri, kata vipande vipande na weka pembeni. Halafu kitu kinachofuata, chukua tena vitunguu maji vitatu vikubwa, vioshe, menya vizuri, vioshe, katakata vipande vya size na weka pembeni. Baada ya hapo, chukua vipande vya tangawizi, changanya na vile vipande vya vitunguu. Chukua blender, saga bila kutia maji. Unaweza ukachukua ile mixer ya kusaga vitu vikavu ili usitie maji yoyote. Saga, hakikisha vimesagika vizuri. Baada ya hapo, unachotakiwa kufanya, utachukua kichujio ambacho utachujia ule mchanganyiko. Yaani utenganishe machicha pamoja na juisi ya ule mchanganyiko wako. Au unaweza ukachukua kitambaa ambacho ni cha cotton ambacho kinapitisha, ukaweka ule mchanganyiko wako, ukafanya kama unakamua ile juisi iweze kutoka kwa chini. Baada ya hapo, utakuwa umepata juisi ambayo ni ya kutosha. Ukiona kwamba imetoka kidogo, ongeza idadi ya vitunguu au pia ongeza idadi ya tangawizi zile. Kwa baada ya hapo, unachotakiwa kufanya, safisha nywele zako vizuri kama ulikuwa bado hujazisafisha. Kama nywele zako ni safi, hauna haja ya kuziosha tena. Unachotakiwa kufanya ni kuziweka maji, yani kuziloanisha ili ziweze kuwa na unyevunyevu. Baada ya hapo, chukua kitana au kitu chochote ambacho unatumia kutengenezea au kuchania nywele zako. Unakuwa unaanza kukata vipande vipande kwenye nywele au unakata mistari. Kama ukiwa unavyopaka mafuta huwa unakata mistari ili uweze kupaka kwenye ngozi. Basi fanya hivyo hivyo katika kutumia hii steaming. Tenganisha nywele zako kwa kutumia kitana, alafu chukua cotton yoyote au kitambaa au sponge yoyote, chovya kwenye ile juisi ambayo umeipata. Anza kupaka kwenye mistari ya ngozi yako, mistari ya nywele kwa kufanya kama una massage. Fanya hivyo kwa kichwa kizima. Hakikisha ukishamaliza, unaweza ukapaka na juu ya nywele, ni uamuzi wako. Ila sana sana unatakiwa upake kwenye ngozi, kwa sababu kwenye ngozi ile tangawizi inaenda ina stimulate ile ngozi kuifanya iweze kuotesha nywele vizuri. Na kitunguu pia kazi yake ni katika kuotesha zile nywele ambazo huwa hazioti. Kwa sababu ni kwenye mizizi ya nywele zita stimulate na zitaanza kuota vizuri. Baada ya hapo, ukishamaliza kumassage kichwa kizima, Chukua, zifunge nywele zako kama ni nywele ndefu zibane. Ukishamaliza kuzibana bado zikiwa bado mbichi, unatakiwa uvae kofia ya satin au satin bonnet au ile kofia ya kuogea ili kupatishia joto kwenye nywele, yani kuwe na mvuke. Alafu pia kwa juu utafunga na kitambaa kizito au taulo ili kuhifadhi lile joto liloko ndani yake. Ukishavaa hiyo kofia au satin, kaa na hiyo steaming kwa muda wa lisali moja na kuendelea. Unaweza ukaendelea na shughuli zako nyingine ukiwa unasubiri steaming ifanye kazi. Kama umeifanya usiku, unaweza ukalala nayo usiku kucha ili asubuhi uweze kuosha nywele zako. Hakikisha yale majimaji yamebaki, yani hayatoki. Baada ya hapo, osha nywele zako vizuri na uzikaushe, ustaili staili upendayo. Steaming hii inafanya kazi vizuri endapo utatumia kwa wiki mara 2 au mara 3. Kama pia hauko na nafasi sana, unaweza ukatumia kwa wiki mara 1, maanake kwa mwezi utakuwa umefanya mara 4. Ukifanya hivi mara kwa mara itakusaidia sana katika kufanya nywele zako zianze kukua vizuri, zianze kuota kwa haraka, zianze kushine. Ile tatizo lako ulilokuwa nalo la nywele litaisha. Na pia kama pia ulikuwa na muwasho, tangawizi itakusaidia katika kuondoa ule muwasho, utakuwa tena upate mba mara kwa mara. Ila usifanye tu siku moja ukidhani kwamba itakusaidia. Kwa hiyo kila kitu unachokifanya kumbuka unakuwa consistent. Unaweza ukafanya mara 3 kwa wiki kama uko na nafasi, mara 2 kwa wiki au mara 1 kwa wiki. Lakini fanya mfululizo kwa mwezi, fanya mara kwa kila wiki, fanya kama hauna nafasi, fanya kila wiki mara 1. Maanake ndani ya mwezi mmoja utakuwa umefanya steaming yako mara 4. Kwa hiyo baada ya hapo unachotakiwa kufanya ni kupaka zikisha kauka nywele zako, paka mafuta unayotumia kama ni mafuta ya mba au mafuta yako ya nywele, paka kwenye ngozi na ziache nywele zako ziweze kukaa vizuri. Na kitu kingine, usipende kuchana nywele zako mara kwa mara, hata kama ni nywele yenye dawa. Hii itapelekea pia katika kukatika kwa nywele na nywele ionekane kwamba hairefuki au imedumaa, kumbe ni kwa sababu huwa zinakatika mara kwa mara. Pia pendelea kuziacha nywele zako zikiwa na unyevunyevu kwa wale wenye nywele ambazo ni za asili, au pale unapotaka kuchana nywele hakikisha umeiwekea unyevu kidogo wa maji au maji ya mchele au maji ya mchele. Itakusaidia sana katika nywele kutunza unyevunyevu. Nywele ikiwa na unyevu aidha wa mafuta au maji, inaifanya isikatike na iweze kunawiri. Naamini hapo utakuwa umenielewa katika hii process ya kuandaa hii steaming ya kitunguu pamoja na tangawizi. Ni steaming ambayo ni very cheap, haina gharama yoyote, kwa sababu nyumbani kwako lazima utakuwa na hivi vitu jikoni kwako. Kwa hiyo tumia kama nilivyokuelekeza. Naamini utakuwa umezielewa hizo process. Kama una swali lolote au una maoni, kitu chochote kile, niandikie hapo kwenye ukurasa wa comment niweze kukujibu au niweze kukutafutia solution. Asanteni kwa kusikiliza video hii na karibuni tena kwa ajili ya video nyingine ijayo. Na nachowaomba, ukiona tangazo unaweza ukaliangalia kwa sekunde 30 au na zaidi ndio uskip ili uweze kuendelea na video. Yaani kwenye haya matangazo hatupati chochote endapo utaskip. Kwa hiyo mnaweza mkatusaidia kwa kuangalia tangazo hata moja. Asanteni sana. Msisahau kucomment na kulike na kusubscribe. Bye.